Sisi tumo kwenye engagement na haya tumekuwa tukiyafanya, ni sehemu ya utamaduni wetu kufanya haya. Ndio maana tunasema wadau wote, kwa sababu tunaheshimu tu ile dhamana ambayo tunayo na wajibu tuliokuwa tunao wa kiuongozi ni lazima tuutekeleze bila kujali mwingine anafanya nini. Tumwache mwingine alikuwa afanye, Mwenyezi Mungu naye mjalie afanye, ili kwa pamoja tukiyafanya ndo tunatengeneza hii nia njema, kwa sababu hata hili tunalosema kwamba ingekuwa wengine nao wako wanakuja kutafuta solution, hebu tukutane katikati, ingekuwa mambo rahisi sana, wala tusingefika leo tukakutana kwa sababu hii tumeshaifanya kwa miaka takriban 5 iliyopita. Tumo kwenye haya tu bana, tutengeneze hili, tengeneze hili. Lakini unaambia mwenzako, yeye mwenyewe anasema mimi nimeshika mpini. Lakini sasa unafika wakati mwingine anashika mpini, naye kikimponyoka kisu inakuwa hatari, kwa sababu binadamu unaweza kumnyang'anya furaha, lakini huwezi kumnyang'anya chuki. Chuki utamnyang'anya kwa upendo tu, na kwa ukweli na kumpa haki yake. Otherwise huwezi kumnyang'anya. Na binadamu akiwa na chuki anakuwa ni mbaya sana kwa kweli. Yule yule ambaye leo ni mwema, shekhe, alim, anajua kila kitu, ukimjaza chuki anakuwa kitu tofauti kabisa, anatoka kwenye ile sifa yake aliyokuwa nayo. Kwa hivyo naamini mimi kwa pamoja, na niwaahidi kwamba sitaendelea kushirikiana na nyinyi katika hili, tutashirikiana na wadau wote. Muhimu tuwarahisishie kazi zenu. Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, sisi tukishika serikali baada ya basi, tunachohakikishia kwamba tutakuja kwa huko mbele na uchaguzi ambao mama ntilie atakwenda na shughuli zake, na nyinyi mtalala majumbani siku ya uchaguzi, kwa sababu tunaamini inawezekana kufanya uchaguzi very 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 peaceful, kama tunaamini tu kwamba uchaguzi ni exercise ya watu kuwasikiliza sauti yao, and that's the end of the ukiwa huipindi sauti yao, kwa nini, ukiamua kwamba mimi hii ni dhamana niwaachie wanihukumu, hakuna sababu ya kuwa na uchaguzi wenye vurugu hata kidogo, kama wanavyofanya wenzetu, tena visiwa vidogo vidogo kama sisi, wanafanya uchaguzi very peaceful.